Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe Januari 23 mwaka wa 2025. Nini tunakuandalia leo? Katika yale tuliokuandalia ni kwamba baada ya wasiwasi mkubwa uliowakumba wakaaji wa mji wa Goma, mji ambao ndio maskani makuu ya mkoa wa Kivu Kaskazini, na baada ya hali ya sintofahamu iliyoshuhudiwa maeneo ya Sake mapema leo hii na kupelekea wimbi la wakimbizi kutoka maeneo hayo kukimbilia Goma na sehemu zingine, barabara inayotoka Goma kwenda Kasake ikionekana kufurika na wakimbizi waliokuwa wakikimbia kutokana na vita vilivyopamba moto. Bila shaka jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaoshirikiana na wazalendo pamoja na washirika wao ambao ni askari kutoka Afrika ya Kusini kama vile askari wengine wakiwemo tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa MONUSCO waliweza kuingilia kati ili kuweza kutuliza raia na kuhakikishia wakahaji kwamba mji wa Goma hauanguki, wahakikishia wakahaji ya kwamba mji wa Goma utabaki mikononi mwa vikosi vya serikali au jeshi la taifa, wakihakikishia wakahaji kwamba hawataweza kukimbia na kuacha mji huo. Hali hiyo ilipelekea
Pato hapa ni chini Kasengesi hapa. Pato Kasengesi. Kasengesi njo kwetuko hapa, njo kwa basoda wetu biko.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kujipanga vilivyo. Hata vile vile gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini mwenyewe Jenerali Peter Chirimwami kuweza kuelekea kwenye uwanja wa mapambano ili kuhakikishia wakahaji haswa raia wote wanaopatikana mkoani Kivu Kaskazini kwamba mwenyewe anafuatilia kwa ukaribu vita hivyo vinavyoendelea, wala hata waacha wakahaji kama vile mayatima. Hivyo ndivyo hali ilivyo kwenye uwanja wa mapambano, na hiyo tayari wameshambulia adui ambayo ni RDF, jeshi la Rwanda na M23. Kuhusiana na wapi na wapi ambako kuliweza kurejeshwa mikononi mwa jeshi la serikali na maeneo ambako wanadhibiti, hatuna budi kuwaletea habari mnamo siku za usoni. Lakini kile ambacho nitakufahamisha msikilizaji pia mtazamaji ni kwamba baada ya wasiwasi iliyokuweko kabla ya zuhuri au asubuhi ya leo huku sehemu za Sake na mji wa Goma, kwa sasa wakaaji wameanza kutulia.
Très bien FARDC. Très bien. Mubachome. Muchome bashenzi. Choma abo.
Wasiwasi uliokuwepo umeanza kupunguka kufuatana na kile ambacho jeshi la serikali limeonyesha uwepo wao na kwamba hawatakimbia adui hadi mwisho, bali wataendelea kuwashambulia, kuwasaka na vita, labda kuwarejesha maeneo ambako walitoka. Basi tuyaachie majira muda.